Kwamba wanadamu wote tuwapita njia hapa duniani. Ningekuwa nafanya Bible study ningekupa kweli sana za nguvu sana, lakini nakupa tatu tu kwa sababu ndio zinalingana na msiba huu. Tatu tunazifunua tatu. Namba moja, sote tuwapitaji. Haijalishi wewe unaamini nini. Kukaa kwa muda mfupi duniani hakujalishi wewe una itikadi gani, sijui una ideology gani. Kuna watu wanasema mimi siamini juu ya kuwepo kwa Mungu, mimi siamini mambo ya kilokole, ni ujinga tu, ni kupoteza muda, maisha ni maisha. Haijalishi unaamini nini, amini usiamini, muda uliopewa ni mfupi sana kuishi hapa duniani na utakufa. You shall die, you shall surely die. Yaani kwa hakika kabisa, yani hata ukijisahaulisha. Mili tunajitahidi kuitengeneza ili tusife haraka. Juhudi ni nyingi mno. Hata mimi leo wakati nafanya mazoezi asubuhi, baba la miaka 60 na nafukuzia 70 yuko wapi? Miaka 4 ijayo bila shaka atakuwa anaingia, Mungu akinipa kibali. Lakini nini? Tunajaribu kuirekebisha mili isichoke haraka. Lakini pamoja na hayo bado time ikifika unaweza kuwa uko kwenye zoezi kabisa. Mungu anakuambia mimi sikatishwi wala siongezei muda kwa sababu ya zoezi. Muda wako umefika, njoo hapa. Jifanye wewe huamini. Wako ma atheist. Mimi siamini kuhusu Mungu. Bwana kaujinga fulani hivi. Sasa ma atheist ni wale ambao hawaamini juu ya Mungu, au agnostic, au wanasema hatujui what is afterlife, baada ya kuondoka pale duniani hatujui. Yani hizo ni theory za kitoto sana, ningetumia neno gumu. Biblia inasema kabisa mpumbavu, a fool, amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo it doesn't matter whether you are a university professor or street beggar. Haijalishi wewe ni mwalimu wa chuo kikuu ama omba omba barabarani, ukimuondoa tu Mungu kwenye maisha yako, mimi siamini juu ya Mungu. Maandiko yamekwisha kusema sio mara mbili wala mara tatu, mpumbavu amesema moyoni mwake Mungu hayuko. Sasa ukitaka kuwa na hekima, halo, tambua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Waebrania 9 mstari wa 27, maandiko yanasema wazi, na kama vile, angalia kwenye screen, na kama vile watu, yani mnajua mwanadamu, watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Ukisha kufa unapimwa, lazima usimame mbele ya hukumu. Achana na porojo hizi za wengine, oh sijui wewe tumpeleke wapi. Sikiliza nikwambie, Mungu sio messenger wa kupata maelekezo yako wewe. Maana kuna wengine tunakwambia njoo kwa Yesu sasa, unagoma. Mimi siwezi kwenda, nitaenda baadaye. Unaijua baadaye? Unaijua baadaye yako wewe hapa? Unaifahamu? Sikilizeni, acheni ujinga. Maisha yetu yameshikwa na Mungu, na bila ya Mungu sisi hatuwezi chochote kile. Maandiko yananena wazi katika Injili ya Yohana 15 mstari wa 5, for without me you can do nothing. Bila ya mimi ninyi hamwezi jambo lolote, neno lolote. Hata kupumua kwako huku leo, hata kama unafanya kiburi, unafanya ujeuri, ni neema ya Mungu anakuachilia ufikie mahali pa toba. Siku kama ya leo, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, siku kama ya leo nilikuwa nahubiri na huyu mama alikuwepo. Nilikuwa nahubiri hapo Yombo, na mama alikuwa amekaa kwenye kiti kama pale, na nikawa nasema jamani, tutengeneze maisha yetu vizuri. Hata mchungaji pale alikuwa wewe kuvuka, asante. Nikasema tutengeneze maisha yetu kwa sababu hatujui who is next. Njoo tutengeneze kwa Bwana. Patana na Mungu sasa hivi wakati bado ungali hai. Maisha yetu ndiyo haya. Anakuwa na kiburi kisichosemeka. Nina hela mimi.
Mimi niokoke kwani nimeishiwa? Mimi nina hela mimi. Kwani umeambiwa wanaookoka wameishiwa, wamefilisika? Unaingia kitu gani kinachokufanya usikae katika mikono ya Mungu sawa sawa? Na mimi niwaambie ukweli kabisa, mko wengine hapa mnagoma kuja kwa Yesu, hata misiba yenu haitafika hata nusu ya huu hapa. Unajiona umepata kila kitu. Kiburi kikiingia ndani ya mwanadamu ni ajabu, anajisahau, anaona kama hapa ataishi milele. Niko hapa nikukumbushe kwamba hatutaishi milele. Hapa ni makao ya muda wote, hapa tu wapitaji. Usalama wetu ni kutengeneza na Mungu wakati bado tungali hai hapa. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya safari ya mama yetu. Alijiweka vizuri na Mungu sana, sio kidogo. Aliacha alama na ameacha alama kubwa kwenye maisha ya watu. Tulikuwa tunaongea na mama usiku. Mama akawa ananikumbusha hata leo asubuhi, mke wangu. Yule mama, maana mmemwona mama ametokeza leo tangu Jumamosi. Sio kwa sababu alikuwa hataki, mshtuko ulikuwa ni mkubwa sana. Pata mshtuko mkubwa sio kwa kawaida. Mpaka nguvu zikamwishia. Sema huyu ndio mama alikuwa ananipigia simu kila siku. Anatuma na hawa baadhi ya wamama, nendeni mkamwangalie mama mchungaji, mwangalieni mama askofu amekaaje, amevaa nguo gani, na atakaa na nani? Anawatuma na wale wanapigia simu wakina John, hakikisheni mko vizuri karibu na mama, na msio mnaongea ongea hovyo mkiwa na mama, hakikisheni yuko salama. Niligusia jana, nilikwambia mpaka chakula alikuwa anapika na tuletea. Mtu wa namna hiyo ungetamani aondoke, lakini kanuni ya Mungu lazima isimame.
Amen.
Napotoka kwenye kipengele hiki nikwambie, acha kiburi cha kutegemea mali zako. Mali zako hazitakufikisha mbali. Mama alikuwa na magari kayaacha. Mama alikuwa na nyumba pale tumefanyia msiba juzi na jana, anaziacha. Alikuwa na akaunti benki, ameviacha. Nini kinaambatana naye sasa? Ni matendo, ni kazi zake ndio zinaambatana naye popote anapokwenda. Niko hapa kumwambia mtu aliye makini kiroho, tunza matendo yako na Mungu uwe salama. Napenda hiyo kanuni ambayo tumeisoma katika mistari miwili mitatu ya kwanza ya hiyo aya. Maandiko yanasema alikuweko tajiri wa, anapewa jina tajiri fulani, na Mungu hataki kumtaja tajiri. Ngoja nikwambie hapa, hata kama una elimu kubwa, una fedha nyingi, una cheo kikubwa, kama huna Mungu, jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima.
Amen.
Watu wanakutaja kama superstar, kama nini, hizo ni mbwembwe za hapa. Mbinguni hujulikani. Ndio maana hapa the Bible says there was a certain rich man, a certain rich man. Yesu anajua wote majina, lakini hamtaji tajiri, maana hana thamani kule mbinguni. Anasema palikuwa na tajiri fulani, linakula vizuri, linavaa vizuri, linavaa kwa kitani, lakini ni fulani tu, sina haja ya kulitaja, ni kero kumtaja mtu asiyekuwa na Bwana. Hata usiposema zimeandikwa. This is not Kameta's version. Hii sio version ya Kameta ukasema hii ni Kametaism. Ni Yesu. Hataji jina. Na Yesu anamjua, anasema anyway, palikuwa na tajiri mmoja. Anataja sifa, anavaa vizuri, anakula kwa anasa, mambo yake yanakaa vizuri. Sema alikula kwa anasa, nini na kila kitu alipata, anavaa kwa papo, anajua kumechisha nguo. Okay, it is true. Na appreciate. Alikuwa anajua, lakini hana nini. Weka pembeni. Alafu anaruka saa ile ile. Anasema lakini kama kwenye geti ile uliloingia, anasema palikuwa na maskini mmoja. Na mshangaa Yesu, maskini yuko interested naye. Anasema maskini mmoja jina lake Lazaro. Natamani wewe hata kama uko hapa kwa unyenyekevu, wewe mbele za Mungu, hata kama huna kitu, Bwana kutaje jina lako lijulikane mpaka mbinguni. Na mshangaa Yesu anaona fahari kutaja jina, anasema na palikuwa na maskini mmoja jina lake Lazaro. Anataja. Hata asiyetaka kujua anajua kulikuwa na mtu aliwahi kuishi aliitwa Lazaro. Ingawa hali yake ilikuwa ni duni, ana vidonda vingi, ni maskini, anasubiri makombo yateremke hapa ndio naye ajilishe. He left, yani aliishi maisha magumu Naomba niseme kweli ya pili, na ninyi watoto wake mkae nayo vizuri. Hekima ya maisha nimesema na I just mentioned three of them. Nimesema moja, nasema ya pili. Kweli ya pili ni hii: hekima ya maisha ni kupatana na Mungu ukiwa bado hai. Narudia tena, mlioko juu mnanisikiliza vizuri? Semeni amina kubwa, mko wengi. Yeah. Tulio chini sema amina kubwa kama unanielewa. Upande huu na upande ule sema amina kama mnanielewa sawa sawa. Kanuni na jambo la pili la maisha, kweli kuu ya maisha ya pili ni kwamba hekima ya maisha hapa duniani ni kupatana na Mungu ukiwa bado hai. Usiweke akiba kwamba unajua mimi mtaniombea, nikifa mtaniombea. Naona niweke mama. Sikiliza, tengeneza na Mungu sasa wakati bado ungali hai. Kifo kinakuja kwa wote. Hata uwe mfalme wa nchi, tumewaona wanakufa mataifa yote. Uwe tajiri kama kina Rockefeller, mamilionea wa kwanza katika dollars kabla hawajaja hawa wa leo, akina Max 9 na wengine wengine hawa waliovumbua kompyuta, achana nao, wako walioanza zamani. Kama hela ingekuwa mwokozi, hawa wasingekufa leo. Lakini kanuni ya Mungu ni hii: ukitaka kupata hekima, patana na Mungu wewe binafsi ukiwa bado uko hai hapa hapa duniani. Umeona tulivyosoma argument hiyo ya tajiri. Maandiko yanasema maskini alikufa haraka sana. Na walimu wengine wanatuambia kwamba bila shaka pengine alikufa kwa sababu ya kwashiorkor. Yaani mpaka ngoje kidondoke kule ndani. Mfalme akisafiri hakuna kinachokuja getini. Hali ikawa ni ngumu, vidonda vikatokea ndani mpaka mbwa wanakuja, and they were licking over his sores. Walikuwa na ramba ramba vidonda vyake, ndio anapata kama kujikuna. Unajua vidonda vilivyokaa kwa muda mrefu vinawasha. Kwa hiyo mbwa walikuwa wanamfariji, wanaramba vile vidonda, wanakuja pale getini anaposubiri, wanaramba wanaramba. Yaani aliishi maisha magumu, lakini ugumu wa maisha haukumzuia kumcha Mungu aliye hai. Niko hapa kukwambia hata kama maisha ni magumu na kuna mambo unapitia magumu na yanaonekana kwamba halo, huwezi kufanya maisha bila shortcut. Niko hapa kukwambia usichukue njia ya mkato, bado tembea na Bwana, tembea kwenye njia ya Mungu, msubiri Mungu mpaka Bwana akuonekanie kwenye maisha yako. Usiuze wokovu, usiuze imani yako, usiuze maisha safi na matakatifu kwa sababu ya anasa za dunia. Hapana, vyote vya dunia vina muda mfupi tu. Maandiko yanasema akafa haraka maskini cha Lazaro. Halafu napenda ufaji wake unapendeza. Wow, malaika wanatokeza, wanaanza kumfariji, ameshasahau kidonda. Unajua umwili ni kama koti, unapofariki, unapokufa, maandiko yanaonyesha kabisa lazima huu wa kuharibika uvae kutokuharibika. Akashangaa malaika wanamchukua, wanampeleka mpaka kwenye kifua cha Baba Ibrahim, anakaa mahali pa raha. Lakini tajiri, kama ambavyo nawe uko mmoja wako hapo, unafanya kiburi, jeuri, utaki, unaona kama wanafanya fanya nini, si twende twende tu haraka. Hili neno utalikumbuka siku nyingine. Wewe wala hautakuwa wa pili wala tatu kukumbuka. Na niko hapa kukuambia hata kiburi chako hakiwezi kukuponya. Hata dharau yako haiwezi kukuponya. Hata ubishi wako hauwezi kukuponya. Unajua utajiri, soma vizuri ile mistari ya mwisho. Unajua alikuwa anabishana sana Ibrahimu. Amekufa yuko kule kuzimu. Anamwambia Baba Ibrahim, peleka watu wakashuhudie ndugu zangu kule watano. Ninao watano kwenye nyumba ya babangu. Waambie wakawahubiri. Ibrahim anamwambia no, anao Musa na manabii na wasikilize hao. Anabisha, la la hasha baba, hapana. Sasa wewe umeshakufa uko kule unabishana na walioko huko upande wa pili. Hamna baba. Baba Ibrahim akienda mtu aliyefufuka katika wafu watamwamini. Nikagundua ni kwa nini Mungu hataki wabishi waende mbinguni. Hapo nikagundua ndio maana Mungu anasema wabishi wote wanaokataa, wote wasiotaka kuokoka, Upinga wokovu, hakuna kuingia mbinguni. Hata usiposema amina, mimi nakupa injili iliyo wazi kweli hapa. Black and white. Nenda huku kwingine wakakudanganya. Hii ninayokuambia mimi nimekuthibitishia katika maandiko. Akamwambia hamna. Mwisho wa siku unafahamu kilichotokea. Yuko mtu mmoja anaitwa Mwamlima. Nakumbuka miaka huko nyuma. Alifufuka wakati wa miaka 60 na mimi niko shule ya msingi huko nyuma sana. 60 na huko 60s. Alikuwa ameungua mkono mmoja na alisema jamani kuna moto. Tena walikuwa sio madhehebu ya wokovu. Mungu aliofanya kiajabu yule Mwamlima. Alitoka akasema jamani, angalieni mkono huu nimeungua. Moto huko. Jamani moto huko. Akaanza kupita makanisa. Wakati ule kulikuwa na imani tunaita tukutendeleza zile za wokovu. Tukutendeleza Yesu, Yesu mwana kwendiga, omusa igokuna zingoyeba kwebata mulokozi. Basi akaanza kupita kwenye zile fellowship za kutukutendeleza, jamani yupo. Mimi nilikufa kwa masaa, angalieni. Nilipoanza kubabuka tu mkono, na kweli mkono wote ulikuwa umebabuka. Unajua kitu kilichotokea? Wakaja wasomi fulani wakachunguza, wakasema anyway, sio kwamba alikuwa amekufa as such, si kwamba alikuwa amekufa as such, lakini kisayansi tunasema he was in deep coma. Sasa alipokuwa kwenye deep coma, yani kwenye umaututi fulani, alafu moyo unagonga pa kwa mbali, tena pigo la moyo linakuja pa kwa mbali. Kwa hiyo akapona, kwa sababu bado kulikuwa na uhai kidogo, inawezekana joto lilianza kugenerate kwenye mkono ule mmoja, likagenerate, mwisho likaleta joto likawa kubwa, likababuka. Kwa hiyo jamaa anamwambia Bwana, jamani, Mungu amenionyesha moto ni halisi. Wakasema hamna, ulikuwa kwenye deep coma wewe. Ndio maana Ibrahim akasema Bwana, wabishi ni wabishi tu, hata kifufuka mtu hawaamini. Mimi niko hapa kukuambia kwamba muamini Yesu leo, haleluya. Muamini maneno ya Mungu leo, usingojee mfu afufuke. Tengeneza na Mungu sasa. Mimi nangoja mpaka malaika ajitokee. Hakutokei malaika. Sasa malaika ndio sisi unaotuona hapa kina Kameta leo. Ndio Musa na manabii wenyewe. Au nitaka mpaka nivae mabawa meupe? Ningekuja na mabawa mngesema mchawi, mchawi. Unaona? Niwaambie ni kitu kikubwa. Mungu anatumia njia za kawaida kuleta kweli zake. Wakorintho wa pili 6:2. Naomba kama unaweza kunirushia haraka. Sikiliza, nimesema hekima ya maisha ni kupatana na Mungu ukiwa bado hai. 6:2, Wakorintho wa pili 6:2 tafadhali. Naomba unayeweza kusoma pamoja na mimi, naomba tusome kwa pamoja. 1 2 twende. Kwa maana asema wakati uliokubalika na alikusikia. Siku ya wokovu. Aha. Aha. Amesema ni wakati gani? Aha. Tazama, siku ya wokovu ndio. Huu ndio wakati wa kumpa Yesu maisha yako, sio baadaye. Na nikwambie kabisa, wala sikutishi, nasema kweli mbele za Mungu. Inawezekana hata ninapoongea hivi sasa ndio nafasi yako ya pekee ambayo una akili timamu na una utulivu, na Mungu anaongea na wewe kupitia ujumbe huu kwamba tengeneza maisha yako sasa. Kesho inawezekana isiwe ya kwako. Tunasema tuko Disemba leo tarehe 26. Asante Mungu, bado siku 4 au 5 tu. Hizo 5 ni nyingi baadhi yetu kwetu. Bila Mungu hatuwezi kuzifikia. Tunasema 2024, huenda utakwama, huenda usifike, ama huenda ukawa ndio mwaka wako wa mwisho. Na pengine Mungu analeta maneno hayo akusaidie. Kama mama yetu alivyomaliza vizuri, Mungu anataka na wewe umalize salama, upatane naye kwa jina la Yesu. Kweli ya tatu na ya mwisho naikomea.
Halafu nataka tumuombe Mungu, halafu tutawaombea wafiwa, tuendelee kwenye zoezi lingine. Kweli ya tatu ya maisha, baada ile ya kwanza kujua kwamba muda wetu wa kuishi duniani ni mfupi, tuwapitaji. Lakini pili, hekima ya maisha ni kupatana na Mungu ukiwa bado hai hapa duniani. Kweli ya tatu ya msingi sana, na naomba ukumbuke hata ukisahau zingine, remember this one. Kumbuka hii ni ya muhimu mno mno mno, na inathibitishwa na ile aya niliyosoma. Kweli ya tatu ya maisha, hakuna sala wala maombi ambayo hukubalika baada ya kifo chako. Hata watu wote msiposema amina, ndio ukweli huu, mbichi mbichi, wazi wazi. Narudia tena, hakuna sala wala maombi ambayo hukubalika mbele za Mungu baada ya utakazo kubalika mbele ya Mungu baada ya kifo chako. Na hapa ndio mimi nawashangaa wenzangu wanapataga wapi nguvu, watumishi wenzangu, wachungaji wenzangu, maaskofu wenzangu, viongozi wenzangu wa dini mbalimbali, mnapata wapi? Once again I'm questioning you. Where do you got authority? Mnapata wapi mamlaka, samahani, ya kuombea mtu aliyekufa eti ahamishwe apelekwe mahali pema peponi? Where do you get that authority? Give me one scripture. Naomba andiko moja tu toka kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana. Yesu hakufanya hivyo, mitume hawakufanya hivyo, wala watumishi wa Mungu wote katika Biblia hawakuwahi kumwombea marehemu afike salama. Na hii ndio upotofu mkubwa ulioko kwenye kizazi hiki siku za leo. Na leo sisi hapa hatupo kumwombea marehemu, hapana. Naomba ule mstari wa 26 kwenye Luka uone majibu ya majibu mstari wa 26. Wakati Lazaro anasema please send Lazarus, ananitajia anasema please send Lazarus to dip the tip of his finger so that he comes and cool my tongue. Mtume huyo Lazaro aende achome ncha, aombe maji mengi, anaomba ncha tu, maana baba yule tajiri alipokufa tu maandiko yanasema akazikwa kwa starehe, makwaya mengi, maaskofu wengi, viongozi wa dini wengi. Na nimeonaga hapa wengine mnajifariji sana, mwe mwe mwe. Marehemu amefika kwa Mungu. Kwa nini amefika? Ungewaona waliokuwa wanamuombea. Alikuja padri wa dini fulani, akaja mchungaji wa dini fulani, akaja askofu fulani akaomba, akaja askofu mwingine akaomba, akaja nanio kiongozi wa dini akaomba. Yaani aliomba, tulihesabu walikuwa 41. Jamani, kama kufika kwa Mungu, wengine wanafika vizuri. Kundi la pili, amefika kwa Mungu, kafikaje? Kwaya zilizokuwepo, waimbaji walikuwa wanaongozana mmoja baada ya mwingine, kwaya ya AIC, ya Baptisti, ya TAG, ya Pentecoste, ya KKKT, ya Katoliki, taja utataja zote, wame hata piga dufu na zote wika pale. Ndio kipimo cha kwenda mbinguni. Angalia mstari wa 27. Alipoomba apelekewe maji na Lazaro ambaye yuko upande wa pili, haya ndio majibu ambayo aliyapata. Na zaidi ya hayo kati yetu sisi na ninyi, mstari wa 26. Na zaidi ya hayo kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, a great gulf, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu nyie wasivuke kuja kwetu. Maana yake nini? Hakuna uwezekano wa kubadilishiwa hatima yako unayokufa nayo. Haya sio maneno ya Kameta, ni maneno ya Yesu. Na ndio maana nimekuambia hekima ya maisha, kubali kutubu sasa, badilika leo. Au ukituletea sadaka sawa, wengine watapokea. Mimi sidanganyi, sitaki kudanganya. Siombei maiti kwamba Mwenyezi Mungu naomba sasa umpeleke mahali pema peponi. Mungu Wako unamtuma wewe? Is God your messenger you are sending him? Unapataje ujasiri wa kuminstruct Mungu? Can you instruct God? Who is you? Wewe ni nani unamuinstruct Mungu? Mpeleke huyu, mweke hapa, huyu mchomoe hapa. Ndio maana niwaambie, ni unashangaza kila mara ukipeleka unaenda kuombea, wanakuambia turudi tena kumwombea marehemu tena mwaka huu tena mwezi wa ngapi, sadaka tu zinatolewa. Hata wanaoombea wenyewe wanajua kwamba huyu bado hajatoka, rudia tena. Sasa niko kuambia hapa leo, wajinga ndio waliwao. Karamuka, amka, zinduka. Shida ya wengi, mmezoea, mnapenda kufarijiwa kwa uongo. Ndio shida yenu. Unakwenda tu, leta tu. Hata kama alikuwa anafanya nini, wewe leta tu hela, ukiweka sadaka kubwa atabadilishiwa mahali. Hapa badiliki, nakwambia hapa badiliki. Angalia hapa, kule duniani walikuwa wanacheza. Wanafanya sala, kwaya zinaimba, marehemu kaondoka. Alafu wanasomaga wasifu mzuri. Alikuwa mtu wa watu, marehemu alikuwa hivi, marehemu alikuwa hivi, pengo lake haliwezi kuzibika. Niambieni wa Tanzania, pengo moja ambalo halijazibika mpaka leo Tanzania ni lipi? Natudanganya tu kwenye risala. Pengo lake halitazibika. Ukianza tu kwa bosi sitakuja, kaambia tayari kaimu, weka pale. Anza kukaimu, nakuta kaafisa kingine kanaanza fanya kazi. Naona kijana anafanya kazi vizuri. Hapo ndio pengo lako limeanza kuzibika, wakati bado una mafua tu hata hujaanza makazi. Niko hapa kukukumbusha kwamba tengeneza sasa na Mungu. Ukifa na kiburi cha dhambi zako utapotea moja kwa moja. Naomba andiko la mwisho. Andiko la mwisho. Kumbukumbu la Torati 30. Naomba nisome andiko la mwisho alafu tumuombe Mungu. Si umenielewa lakini? Muombolezaji, si umenielewa? Si unapenda kuambiwa ukweli? Usipende kupangwa pangwa tu hapa. Bwana utakwenda tu leta. Hapana, amka. Haya nayoyasimamia hata nikifa nikienda mbele za Mungu nasema mimi nilisema ya kwako, sikuongeza la kwangu hata moja, wala sina mapokeo ya Tanzania Assemblies of God kwamba nilihubiri nani doctrine ya TAG. Nilihubiri injili kamili, nilikoti Yesu alichokisema. Mwenye kupona na apone, ambapo kwa maneno ambayo Roho analiambia kanisa. Naomba tumalizie. Naomba sikiliza ule mstari wa 19 na 20. Naomba tusome kwa pamoja kama tunasema ambavyo tutasimama. Nataka tumuombe Mungu kwa pamoja. 1, 2, twende. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na basi chagua, basi chagua. Mara ya tatu, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Simama